Wanada Nuhu ibnahu, hali ilipokuwa jahazi inatembea, maji yanamwagika kutoka juu, maji yanafufurika kutoka ardhini. Nuhu anaona mwanawe anamkosa. Nada Nuhu ibnahu, Nuhu akamwita mwanawe. Wakana fi maazilin, na mwanawe alikuwa katika waliojitenga, hawako pamoja naye. Yasemekana ilifika mahala akiwa kwa wajinga wenzie, anasema si nilikwambieni yule mzee msimuone mzima, mie mzee wangu mwenyewe sasa hivi si mnamuona eti kashageuka saramalla. Mtoto anamsema vibaya baba yake kwa makafiri. Alikuwa fi maazilin, ay wanada Nuhun waladahu, mwanawe aliyezama na kughariki alikuwa anaitwa Kanaan. Qila qubaila sairi safina, alimwita kabla ya kuanza safari zake jahazi. Wakana fi nahiyati minha, alikuwa upande ulio nje ya jahazi au mbali na jahazi. Lam yarkab maa almu'minina, Kanaan hakupanda pamoja na waumini. Nuhu anamlingania ya bunayya arkab maana, mwanangu kipendwa, panda pamoja na sisi. Airkabu maana wala tahalik wala tuhulik nafsaka bilgharqi, usiangamize nafsi yako kwa kuigharikisha, ingia ndani ya jahazi. Wala takum ma'al kafirin, usije ukawa pamoja na makafiri. Kwa nini? Fatagharika kama yughraqun au fatughraqu kama yughraqun, utagharikishwa kama watakavyogharikishwa. Haya ni maneno ya Nabii Allahi Nuhu, anamnasihi mwanawe, anamwita kwa lugha ya upendo. Kwa nini anafanya hivi? Kauli ya Mwenyezi Mungu imekuja katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahalikum nara, ziokoeni nafsi zenu lakini na familia zenu, ahali mke, ahali watoto, waokoeni, wasifanywe hawa, msiwaachie, fanyeni kila mnaloweza ili watoto wawe watoto wema, kila mnaloweza ili watoto wamtambue Allah, kila mnaloweza ili watoto wamwabudu Allah, kila mnaloweza ili ahali wamtambue Allah na kumwabudia. Ndiyo qu anfusakum wa ahalikum nara. Mungu akausifu moto na kuni zake ni hatari kubwa. Kwa hivyo, wala takum ma'al kafirin, mwanangu usiwe pamoja na makafiri, utakuja uangamizwe kama watakavyoangamizwa makafiri. Haya ni maneno ya baba. Qala, mtoto kwa kuwa alikuwa na fedhuli, mtoto kwa kuwa hakuwa na dini, mtoto kwa kuwa hakuwa na heshima ya baba yake, alimjibu baba yake, saawi ila jabalin, mimi nitapanda juu ya mlima, ya aswimuni minal mai, mlima huo nikisha kupanda huko juu utanihifadhi kuninusuru na maji. Hayo maji mjinga huyu alijua yatakaa kwa siku ngapi. Kule juu ya mlima atakwenda na chakula cha siku ngapi? Hayo maji aliyajua yatakuwa ya baridi au ya chumvi. Alafu hicho chakula kama atahitaji kukipika atakipika kwa njia zipi? Lakini mtu akishakuwa kafiri, hata macho yake hayaoni, akili yake inakufa.
Sawa eh? Akili inakufa, macho hayaoni. Tayib, saawi ila jabalin yaasimuni minal mai, ay saasadu, nitapanda baba, ila raasi jabalin atahassanu bihi minal gharqi, ntafanya ngome kwa jabali hilo nisighariki. Dhanna minhu, anasema hivi kwa dhana inayotokana na huyu kijana, anna almaa la yasilu ila ruusi ljibali, kwamba maji hata kama yatakuwa mafuriko, anadhani kama ya jang'ombe, baada ya siku mbili au moja yatakwenda zake. Sio maji ya jang'ombe, haya maji ya gharka. Wanataka kusafishwa wachafu katika dunia. Kwa hivyo sio maji ya maskhara, maskini. Tapanda juu ya milima. Qala Nabii Allahi Nuhu anasema la asima alyawm, leo hakutakunusurika, hakutakuwa na salama, min amri llahi, kutokana na agizo la Allah subhanahu wa ta'ala la kwamba Mungu anataka kuusafisha ulimwengu, kuwaondoa makafiri wote. Dua ya Nabii Allahi Nuhu imekubaliwa. Dua gani? La tadhar ala al-ardhi min alkafirina dayara, na kuomba ya Rabbi, kwa kuwa ushanihakikishia waliokwisha kuamini hakuna atakayeongezeka. Inasemekana ndio wale watu 80, inasemekana walikuwa 72, inasemekana pengine hata watu 10,000 au 10 tu. Ni watu wachache mno. Ni mtume aliyepata watu wachache mno, pamoja na kwamba amekaa umri, hakuna mtume yoyote aliyefanya dawa katika umri ulio mrefu kama wake. Hata alipofika mahala akawa anarejesha ripoti, Rabbi, Bwana wangu subhana, inni maghalubun, kwa hakika nimeshindwa. Nuhu anamwambia Mola wake, nimeshindwa, fantasir, naomba sasa nusura yako, hawa watu sijui watu wa aina gani. Anarejesha ripoti Nuhu alayhi salam, miaka 950 ya da'wa hawakuzidi watu 80. Subhanallah. La asima alyawm min amri llahi, amri ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu atakayosalimika nayo, eti kwa sababu umevaa maski. Hutokuwa salama kwa sababu ya maski bwana eh? Kama Mungu ameshaamua korona hii iwachukue watu 10,000, wataondoka wote. Watu wavae hizo maski, watu wanawe kwa sanitizer, watu watumie kondom. Akitaka Mungu watu wapate ukimwi 10,000 kwa maasi ya haya, basi kondom zitaonekana zinavuja na watu ukimwi utawapata. La asima al-yawm min amri llahi, suala hili ni la Mungu. Hili suala ni la Mungu mwanangu, illa man rahim, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kumrehemu. Ingia katika jahazi, ndimo wanomoingia watu waliorehemewa na Allah. Ay qala lahu abuhu Nuhu la maasuma alyawm min adhabillah wala najia min iqabihi, hakuna atakayeokoka na adhabu za Mungu illa man rahimahullah, Wahala bainahuma almauju, baina ya wawili hawa katikati yakapita mawimbi yakawabagua. Sasa baba na mtoto hawaonani. Fakana minal mughraqin, mtoto akawa miongoni mwa waliogharikishwa, miongoni mwa waliogharikishwa, minal mughraqin. Hili neno alilosema illa man rahim, isipokuwa yule aliyepata rehma za Allah. Wanawazuoni wanasema sisi sote tuko katika rehma za Allah, labda yule atakayekuwa amekufa nje ya Uislamu, huyo itakuwa rehma hizi hakuzipata, kwa sababu sisi sote tulikuwa ndani ya jahazi la Nuhu. Kwa hivyo tulitembea mule kwa rehma za Mwenyezi Mungu, tulikuwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atakayetoka katika Uislamu huyo ndiyo atakuwa hayumo katika rehma za Mwenyezi Mungu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, wahala bainahuma almauju fakana min almughraqin, ay hala baina nuhin wa waladihi maujul bahari faghariqa, mtoto akaghariki. Waqila, baada ya kusafishwa ulimwengu, agizo la Allah subhanahu wa ta'ala likaelekezwa katika ardhi. Ardhi kusikia kwetu sisi ni majazi eh? Waweza ukasema ardhi inasikiaje? Haina masikio, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni viumbe vyake na vyote vinatii kwake yeye subhana. Waqila ya ardhu, ewe ardhi, ibla'i maaki, sasa yanyonye au kausha maji yako, kwa maana basi zile chemchem zisiendelee kumwaga maji katika uwazi wa ardhi. Sasa kausha maji yako, ibla'i maaki ainshaqi, pasuka ardhi, wabtali'i, na umeze, ma ala wajhika min almai, kile kilicho juu ya ardhi katika maji. Maana maji yalikuja dunia yote ikajaa. Baada ya kujaa, Mwenyezi Mungu akafunga zile chemchemi zilizokuwa zinamimina maji, maji yametulia. Ilipokwisha kusafishwa dunia, akaiambia ardhi pasuka, ikapasuka, maji yakarudi katika ghala zake na stoo zake. Alafu nyie mnaambizana maji hakuna, hakuna maji, nyinyi hampewi maji. Haya yalitoka wapi? Yakaenea dunia nzima, yalitoka wapi? Hampewi maji kwa sababu ya makosa tulionayo, sio kwamba maji hakuna. Mungu aliamrisha mbingu ikamwaga maji, maji yapo mbinguni. Mungu aliamrisha ardhi ikatoa maji, maji yapo ardhini, alafu hayakumwagika hivyo, akaiamrisha ipasuke, akayastoo tena. Walillahi junudu samawati wal ardhi, Mungu ana majeshi tofauti tofauti katika mbingu na katika ardhi. Akiamua kuleta baridi, jeshi lake. Akiamua kuleta upepo, jeshi lake. Akiamua kuleta mafuriko, jeshi lake. Maji ya ardhini yakarudi yalikotoka. Waya samau, na ewe mbingu, aqli'i, kwa maana yazuie sasa, ai amsiki anil matari, acha kunyesha. Mbingu na ardhi vyote vikasikia amri, vikatekeleza amri, na kwa maana hiyo waghidha almau, maji yakakaushwa.